Ujambo na karibu, langu jina ni Masikini Msomi. Prophetess MARION NAIPEI sasa amemthibitishia Pastor Kanyari kwamba tabia ni ngozi ya mwili. Hii ni baada ya MARION NAIPEI kutoka kanisani na kaenda moja kwa moja mpaka kwa club moja ambacho kiko karibu na kwao na kuanza kunywa pombe na kustarehesha na marafiki wenzake. Kumbuka ya kwamba MARION NAIPEI ni mtu ambaye aliokotwa na Pastor Kanyari ili kuhakikisha ya kwamba amemfanya ameokoka na kumrudia Mungu wake baada ya video chafu yake kusambaa mitandaoni na Mwamerika mmoja. Baadaye Pastor Kanyari alimchukua na kumwombea kanisani ili aokoke na amfuate nyayo za Mungu. Lakini kauli hii sasa tabia zake zimeanza kumtia mashakani baada ya Pastor Kanyari kugundua ya kwamba tabia ni ngozi ya mwili na hawezi akamzuia kufanya mambo yake namna ambavyo ameyaratibu. Sasa MARION NAIPEI has been spotted at a local club completely drunk with friends hours after church service with Pastor Kanyari, jambo ambalo limemshangaza sana Pastor Kanyari, kwani alikuwa nadhani ya kwamba MARION NAIPEI ameokoka, lakini kwa sasa amekuja kugundua ya kwamba tabia ni ngozi ya mwili na ni ngumu sana kumfanya MARION NAIPEI kuokoka. Kumbuka ya kwamba kuna kipindi ambacho Pastor Kanyari alisema ya kwamba punda ni punda tu, hata ukimfanyia nini bado asante yake ni mateke. Ni hali ngumu sana, ni kibarua kigumu sana ambapo Pastor Kanyari amejaribu sana kuhakikisha ya kwamba anamfanya MARION NAIPEI amrudie Mungu wake baada ya vita.